Amen. Tukiwa bado tuko kwenye mwendelezo wa mafundisho ya neno la Mungu, tukiwa bado tunaendelea na somo la Destiny Helper, namna ambavyo tunaweza tukaomba ama tukaomba milango ikafunguka kwa habari ya kuwapokea wale watu ambao wanatakiwa kuja kutusapoti ama kushika mkono ama kutuwezesha kuvuka mahali kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Pamoja na kwamba Mungu ameahidi kwenye neno lake. Ukisoma na mimi kitabu cha Isaya 43 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Hii haimaanishi kwamba hatupaswi kuomba. Ahadi za Mungu zinapoachiliwa kwenye maisha yetu, jukumu tulilonalo sisi ni kuomba ili zitimie na zitimie kwa wakati. Unajua Mungu ameshaahidi na kila kitu kipo wide kabisa, yani kimeshawekwa wazi. Lakini mtihani unakuja pale ambapo namna ya kuipokea ahadi ama itimie ahadi kwenye maisha yako inakupasa ufuate hatua. Na kati ya hatua ambazo unatakiwa uzifuate ni hatua za kuomba, hatua za kutengeneza mazingira ahadi itimie kwenye maisha yako. Ukiendelea kubaki hivi hivi hautaipokea hiyo ahadi. Pamoja na kwamba Mungu ameshaitamka, pamoja na kwamba Mungu ameshaiachilia, lakini sio rahisi kutimia kwenye maisha yako kama hautachukua hatua. Hautachukua hatua ya maana, hautachukua hatua ambayo inakupelekea kwenda kuipata na kuipokea hiyo ahadi. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Natamani nikusomee kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36 na tutaenda mpaka mstari wa 42 na nitakusomea kwa jina la Yesu. Biblia inasema, na mwanafunzi mmoja alikuwa Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorkasi, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumuosha wakamuweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yupo huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorkasi wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba, kisha akaelekea yule maiti, akanena, Tabita, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono, akamuinua. Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali akiwa hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Basi Petro akakaa siku kadha wa kadha huko Yafa, nyumbani mwa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi. Nini nataka nikuonyeshe hapa? Mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Dorkasi ama Tabita ni mwanamama ambaye alijitoa kwa ajili ya kuwasaidia wajane. Alikuwa anafanya shughuli nyingi, lakini moja kati ya shughuli ambayo alikuwa anafanya ni kuhakikisha anawasaidia hawa wajane ambao walikuwa hawajiwezi. Na nasema hivi kwa sababu baada ya msiba wake ama baada ya kifo chake, kitu ambacho hawa wajane walikuwa wanakionyesha kwa Petro, walikuwa wanaonyesha mavazi ambayo Dorkasi alikuwa amewashonea. Dorkasi alikuwa anawashonea mavazi ambayo yalikuwa yanawasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na kwamba Dorkasi aliinuliwa kama destiny helper kwa hawa wajane, lakini kuna nyakati hawa wajane wakasimama kama destiny helper kwa Dorkasi. Bwana Yesu atusaidie sana katika kulielewa hili. Wakati mwingine natamani ni connect hili jambo na maisha yako. Wakati mwingine either unajua ama haujui, lakini kuna mazingira na kuna nyakati ambazo uliwahi kusimamishwa kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Kuna nyakati ambazo kuna watu walikuwa wanalia ili Mungu awasaidie wavuke mazingira fulani. Walikuwa wanapitia magumu, walikuwa wanahitaji mtu, na mtu alikuwa anaingia kabisa kwenye maombi, analia, anafunga na kukesha na kuomba, halafu Mungu akakuinua wewe. Na mara nyingi sana umejikuta haujui kama uliwahi kutumika kama destiny helper. Lakini leo nataka nikwambia kwamba kuna mazingira na kuna nyakati nyingi sana zimeshatokea ambazo ulitumika kama destiny helper na we haukujua kama ulikuwa unatumika kama destiny helper. Lakini kuna nyakati ambazo Mungu alikusaidia uchumi wako ukakaa sawa. Kuna nyakati Mungu aliweka neno la faraja ndani yako na ukaenda kumfariji mtu, ukaenda kumtia moyo mtu. Nataka nikwambie ulitumika kama destiny helper. Pamoja na kwamba wewe ulijiona nina fedha za kutosha naweza nikampa huyu nauli, nina fedha za kutosha naweza nikamsaidia huyu mtaji, nina neno tu la faraja, natamani nikawafariji wale watu, natamani nikaseme neno. Nataka nikwambie haukujituma wewe. Assignment hiyo ambayo uliokuwa nayo Mungu aliweka ndani yako. Wakati mwingine msaada ambao watu wanauhitaji sio lazima uwe wa mwaka mzima, miaka miwili, miaka mitano, miaka 10. Wakati mwingine destiny helper anaweza akahitajika ndani ya siku moja. Destiny helper anaweza akahitajika ndani ya lisali moja, kwa sababu Mungu akiangalia ndani ya hilo lisali moja na mahali ambapo umekamatika, mahali ambapo umebanwa, hauwezi ukatoboa hapo, Mungu anaweza akamtuma mtu akalileta neno la faraja within a hour.
Ndani ya lisali moja ukatoka katika ule mtego, ndani ya siku moja. Kwa hiyo mazingira mengi sana ambayo yameshawahi kutokea na wewe ulitumika kama destiny helper. Nataka nikwambie uliifanya kazi ya Bwana. Kuna mbegu ambayo uliipanda, kuna wema ambao uliutenda, na huu ni wema ambao haupaswi kusahaulika kwenye maisha yako, haupaswi kusahaulika mbele za Mungu. Na pamoja na kwamba uliwahi kusimama kama destiny helper kwa ajili ya wengine, na haya ni maombi yangu madhabahuni ya kwamba nao wasimame kama madestiny helper kwa ajili yako. Mungu pia atume watu kwa ajili yako. Kama Mungu alikutuma wewe kwa ajili ya wengine, whether ulikuwa unajua ama haujui, lakini kama Mungu alikuinua wewe kwa ajili ya wengine, Mungu inawezekana kabisa akainua wengine kwa ajili yako. Kama wewe ulisaidia watu kwenye eneo la biashara, Mungu pia ainue watu atakaokusaidia kwenye biashara. Kama kuna mazingira na kuna majira ambayo ulisimama kwa ajili ya kuwatetea watu, basi ifike mahali pia na Mungu ainue watu atakaokutetea. Wewe ndo unapita sasa hivi kwenye mazingira ambayo unahitaji mtetezi, unahitaji mtetezi, na wewe umeshawahi kusimama na kutetea watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake haya ni majira sasa. Kama namna ambavyo Tabita ama Dorcas alisaidia hawa wajane katika kuwashonea nguo, imefika mahali na yeye akafa, amepoteza maisha, na wajane wakasimama kwa ajili ya kutafuta mtu atakayeomba ili uhai wa Dorcas urudi. Nataka nikwambie kitu kimoja, yale mambo uliyoyatenda na ule wema ulioutenda, Mungu afanye mpango milango yako pia ifunguke, na ule wema ukawe akiba na urejeshe matunda kwenye maisha yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna mtu umeshawahi kumshika mkono. Haya ni majira ya wewe pia kushikwa mkono. Kuna mtu umeshawahi kumsapoti kwenye eneo fulani. Ule wema urudi maradufu kwenye maisha yako, ninakuombea. Zile fadhila ambazo ulizionyesha kwa watu wengine, hizo pia zirejee kwenye maisha yako maradufu. Ninakuombea katika jina la Yesu. Ninakuombea katika jina la Yesu. Uko wema ambao ulishawahi kuutenda, na Mungu afungue milango ya kupokea wema kutoka kwa wengine. Mungu ainue destiny helpers kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako. Huenda unahitaji mtu kwenye eneo labda la uchumi, huenda unahitaji mtu kwenye eneo labda la kiafya, huenda unahitaji mtu kwenye eneo lolote la maisha yako. Ni maombi yangu malango yako yakawe wazi, ili wale ambao wamebeba assignment na kusudi la kukusaidia wewe na wametumwa na Mungu, basi watimize hilo jambo kwa wakati sahihi. Wala hatutaki maswala ya kupotezewa muda, wala hatutaki kucheleweshwa na adui. Aliyekusudiwa aje kama ni ndani ya mwezi huu, basi afike ndani ya mwezi huu. Aliyekusudiwa kuja kama ndani ya mwaka huu, basi na afike ndani ya mwaka huu. Na ikawe hivyo kwenye maisha yako. Ninakuombea hii neema, ninaiona ya kwamba kuna mtu unampokea. Uko wema ulishawahi kuutenda kwenye majira fulani, uko wema ulishawahi kuutenda kwenye mazingira fulani, na huu wema urejee pia kwenye maisha yako. Kama wema ni akiba, manake hii akiba ianze kutumika sasa. Kama wema ulitumika kama akiba, manake akiba sasa ndo sasa hivi ianze kuonekana, ndo tuanze kuona matunda ya yule ambaye tuliwahi kumsaidia. Wala hatukusaidia ili na sisi tupate kitu, no, lakini ile akiba ambayo tuliiweka, ule wema ambao tuliutenda kwa wengine, Mungu atukumbuke na sisi kama tuliwakumbuka wengine kwenye mahitaji yao, na sisi sasa hivi tuna mahitaji, na sisi sasa hivi kuna vitu tunataka, na sisi kwa majira haya tunatamani Mungu aonekane kwetu. Manake ifike mahali Mungu pia ainue watu na kabila za watu kwa ajili yetu na kwa ajili ya maisha yetu. Ninaomba kwenye maisha yako ainuliwe mtu atakaye kuvusha hapo ulipokwama. Huenda kuna eneo fulani umekwama, nisikilize nikwambie kitu. Kuna mtu ambaye anatumwa na Mungu, ana solution ya hilo jambo. Wala usidhani kwamba Mungu hawezi. Mungu anaweza, na Mungu ameshaweka hiyo package kwa mtu, na ni swala tu la kuomba huyo mtu aje kwa wakati, aje kwa mazingira sahihi, kwa sababu kama kitu tunakihitaji leo, then hakipaswi kuchelewa kikaja kesho. Kitakapokuja kesho hakitakuwa na maana yoyote. Jambo ambalo tunalihitaji leo likichelewa likaja kesho kutwa, moyo lazima utaugua na hakutakuwa na maana yoyote. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Hakuna kitu kitakachoharibika kwenye maisha yako. Mungu akupe hii neema ya kupata watu watakao kubeba, watakao kusaidia, watakao simama na wewe, aidha uko juu ama uko chini, aidha unacho ama hauna, lakini kuna mtu anabeba kitu na anakileta kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo na kuombea. Neema ambayo aliipata Dorcas ndo neema ambayo ninaiachilia kwenye maisha yako. Neema ambayo aliipata Dorcas ndo neema ambayo ifungue maisha yako. Kuna milango ifunguke ambayo itaachilia baraka na baraka na baraka katika maisha yako. Natamani tutamke haya maneno ya ukiri. Haya maneno ya ukiri tutamke. Tulikuwa na siku 5 za mfungo wa masaa 12 kuomba kwa habari ya Destiny Helpers, na Mungu amekuwa mwaminifu kwetu sana sana sana. Tuseme nini? Tuseme nini zaidi ya kusema asante? Natamani tuwe na haya maneno machache ya ukiri. Tumwambie tu Mungu kile ambacho tunataka kumwambia sasa hivi. Sema asante Yesu kwa sababu ya wema wako. Nimeona fadhili zako na nimejua kuwa unanipenda. Asante kwa kunichagua. Asante kwa kunipenda. Ninakiri leo hii ya kwamba malango yangu yatakuwa wazi daima. Chochote ninachohitaji Bwana utanipatia. Neno lako linasema Kwenye Isaya 43 mstari wa 4, kwa kuwa nimekuwa wa thamani machoni pako na nimekuwa mwenye kuheshimiwa, unasema umenipenda, na kwa sababu hiyo utatoa watu kwa ajili yangu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yangu. Inua watu kwenye maisha yangu. Mahali ninapowahitaji waje watu sahihi watakaonivusha hapa, watakaoniombea hapa, watakaonisaidia hapa. Malango yangu yakawe wazi daima katika jina la Yesu. Ninakataa roho ya kucheleweshwa, ninakataa roho ya kukwamishwa, ninakataa roho ya kufelishwa. Bwana, tangulia maisha yangu. Bwana, ongoza maisha yangu, nikavuke salama, nikavuke salama. Ninaomba haya nikiamini kwa jina la Yesu, amen. Umebarikiwa na Bwana Yesu. Namba ya madhabahuni ni 0758 78804. Unaweza kuwa unahitaji maelezo zaidi, unahitaji ushauri wa kiroho, unahitaji maombi na maombezi. Tuko hapa pia kwa ajili ya kuhakikisha tunashirikiana na wewe ili kuhakikisha kusudi lako pia linatimia. Hata assignment ambayo nimepewa na tumepewa madhabahuni ni kuhakikisha tunakutambulisha kwa habari ya kusudi lako na tunakufikisha kwenye Kanaani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa aliinuliwa kwa ajili ya kuwasaidia wana wa Israeli kuwapeleka Kanaani. Ilifika njiani Musa akamaliza safari yake, akainuliwa Joshua. Yaani haijalishi, lazima ufike Kanaani. Hata kama watu wakibadilishwa badilishwa ambao watakusaidia na kukusogeza, lakini Kanaani yako lazima ufike. Sijui kama unanielewa vizuri. Sijui kama unanielewa. Tumia majira vizuri ulionayo, tumia muda vizuri ulionao na utamuona Mungu kwenye maisha yako. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Unatamani kuachilia sadaka yako kwa maombi ambayo tumekuwa nayo ya siku 5 madhabahuni, nambari ya madhabahuni ni 0758 78804. Mimi nakupenda, lakini the reality ni kwamba Mungu anakupenda zaidi. Utunzwe na Bwana Yesu na usikose kwenye ibada ambazo zinaendelea kama kawaida yetu kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia saa 9 kamili za usiku. Shalom mtu wa Mungu.
Tegemeo